Kama bado ulikuwa hujaitizama video mpya ya Harmonize ya Ujana, basi nitakualika ukaitazame video hii, alafu pia ukasikilize kile ambacho Harmonize ameimba kwenye wimbo huu na kile ambacho Harmonize amefanya kwenye video hii kwa kushirikiana na Director Kenny ambaye ndiye mwongozaji wa video hii ya wimbo wa Ujana kutoka kwa Harmonize. Mimi ni Abdul The Monster na hii ni Masifa Entertainment. Cha kufanya subscribe kama bado huja subscribe Masifa Entertainment. Sasa video ya wimbo huu Ujana, cha kwanza ina masaa kadhaa, lakini tayari imeingia kwenye trending, ipo nafasi ya 15. Kwa hiyo tutegemee baada ya muda fupi tu itakuwa tayari imechukua nafasi za juu kabisa kwenye trending music. Kitu cha kuzingatia haswa ni ubunifu wa hali ya juu ambao Director Kenny pamoja na Harmonize wamefanya ndani ya video hii. Verse ya kwanza kwenye intro kuna private jet, then Harmonize anaimba, anafungua mlango wa private jet, then madada wanatoka ndani. Hii inaashiria ni kwa namna gani kwamba vijana wengi wanapenda kula bata, kufanya starehe wakiwa na wanawake karibu. Wachana na hiyo, kwa chini ukiangalia pale kwenye ile barabara ambayo ndege huwaga inapita muda wa kutua, pameandikwa sigara. Hii inaashiria ni kwa namna gani maneno ambayo Harmonize ameimba ndani ya wimbo Ujana kama sigara, pombe, kubeti na mambo mengine. Sasa hili neno sigara linaweza kuwa linawakilisha yale mambo ya starehe na burudani ambayo vijana wengi huwaga wanafanya, ya vitu ambavyo huwaga vinawapoteza vijana wengi sana kwenye ramani ya kutafuta maisha. Unaweza kumkuta kijana amepata hela kidogo tu, bata na madada, kulewa, sigara nini, anaenjoy na wanawake, anasahau kwamba lengo lake ni lipi, la kuja mjini au kwenda kutafuta life sehemu yoyote ile. Sasa hiki kitu hapa kinakuonyesha ni kwa namna gani kwa Harmonize ametumia video hii kuonyesha uhalisia wa life ambayo vijana wengi wanapitia. Kuna hapa kuna seti ya pili hii hapa, ya niseme ni ya pili kwa sababu imechukua pia sekunde nyingi. Yupo kwenye kama kumbi fulani hivi kubwa, ina ndani yake kuna vitu vingi, ambako kuna sehemu kama kasino fulani watu wanakunywa bia na madada wanaenjoy hapo. Pia utamuona Director Kenny akiwa na Harmonize na mshikaji fulani, so unaona ni kwa namna gani, alafu madada wanaozunguka ni kama wanacheza kamari then wanatumia bia. So hii inaonyesha ule uhalisia sasa wa maisha ya vijana wengi wanayopitia, kula bata, kunywa bia, kubeti, lakini pia kuenjoy na wadada wazuri. Hivi ni vitu ambavyo Harmonize ameimba kwenye wimbo huo jana. Hiki kinaonyesha ni kwa namna gani video hii hapa imeongozwa kutokana na kile ambacho kimeimbwa kwenye audio na sio kufanya video ambayo haiendani na audio. So kwa namna hii tunaweza tukampongeza Director Kenny kwa sababu ni moja kati ya madirekta bora sana kwenye tasnia muziki wa Bongo Flava, kwa tasnia muziki wa Tanzania. Ana mchango mkubwa sana kwenye uongozaji wa video. Moja kati ya madirekta bora sana na moja kati ya madirekta ambao wana nafasi kubwa sana kwenye muziki wa Tanzania. So ukiangalia pia mambo mengine ambayo Harmonize anayofanya kwenye hii video ni kile kile tu cha kuwakilisha vijana na starehe. Unaona hapa wapo kama kwenye ni kama club fulani hivi, wadada wanapita pita, wanaingia ukumbini kwenda kula bata. Harmonize akiwa yupo nje anapiga zake popcorn taratibu, so kitu kama hicho. Lakini set nyingine hii hapa inamuonyesha Harmonize akiwa anahesabu hela baada ya kushinda labda kwenye kamari. So unaona ni kwa namna gani video hii imekwenda kwa utaratibu ule ule wa kuonyesha ni kwa namna gani vijana wengi wanatumia kipato chao kwenye starehe, kitu ambacho kinawapoteza sana. Ukisikiliza nyimbo hii kama hutumii umakini au akili za ziada, basi utafikiria kwamba Harmonize kwenye nyimbo hii zaidi amesupport sana vijana wengi kuharibika, kupotea kwenye ramani ya kutafuta maisha kutokana na kula starehe na bata. Lakini kitu ambacho watu wengi hawaelewi, video hii ina elimu kubwa sana ambayo inaonyesha vijana wengi kile ambacho wanatakiwa kukifanya na kile ambacho hawatakiwi kukifanya. Nyimbo hii inaonyesha Nini ambacho kijana anatakiwa afanye ili baadaye asije akajutia life yake? So ni vitu ambavyo watu wengi hawaelewi. Watu wengi wanasikiliza mziki huu bila kuangalia lengo la wimbo huu ni nini. Wengi wanafikiria kwamba lengo la wimbo huu ni kuburudisha tu na kuwapongeza wale ambao wanakula bata, kuvuta au pia kunywa bia kwa sana, kubeti au nini. Lakini ni kitu cha tofauti sana ukifuatilia nyimbo hii kwa umakini. Wimbo huu unaonya, wimbo huu unakanya. Ndio maana ukiangalia hata kwenye video hii inaonyesha vile vitu ambavyo ni vitu ambavyo ni vya starehe, ni vya burudani sawa, lakini ni kwa asilimia kubwa ni vitu ambavyo vinawapoteza vijana wengi. Sasa ukifuata video hii kwa kushauri, basi utashaurika na utafanya vitu ambavyo ni bora, lakini ukichukulia video hii na wimbo huu kama sehemu ya kukumotivate ili ufanye mabaya, utaharibikiwa zaidi na kufanya mabaya zaidi. Hiki ni kitu ambacho kipo ndani ya wimbo huu ambacho watu wengi labda hawajagundua. Hii ni siri kubwa ambayo baada ya utafiti na kuisikiliza kwa makini ngoma hii imekuja kugundua. So kwenye Twin Sport ni vitu ambavyo tunavifanya zaidi, kuchunguza, kuchambua na kuelewa ni kipi ambacho kipo ndani ya wimbo fulani. So na haya ni machache ambayo nimekuja kukuletea kuhusiana na ngoma ya Ujana kutoka kwa Harmonize ambayo inaendelea kufanya poa sana kwenye mtandao wa kijamii, lakini pia leo hii tarehe 28 Agosti 2024 amekuja kuachia video ya wimbo huu Ujana. Usikose kusubscribe, like, comment. Mimi ni msanuaji wako Abdul 9 The Mosa, na hii ni Masifa Entertainment.